Kwa nini?
Simba ana watu. Yaani neno lile mzee Mpili abadilishe, aseme Simba ndio ana watu.
Eh?
Yanga ana wanafiki tu wa kuingia bure.
Eh?
Yanga ukitangaza bure tu hata mafiga mamawe anakwenda kuangalia mpira.
Sasa burudani wanayo.
Si ndio maana nikakwambia sasa tutaki bure tena hela. Tutoe hela.
Sasa tunaenda kuangalia burudani kwa Yanga.
Sio na tutoe hela, sio bure. Wenzetu wakiambiwa bure tu basi mawe mafulana ya zamani yanaenda kule.
Leo Yanga wamefeli wapi hasa kushinda goli nyingi?
Sawa sawa. Wamefeli kiungo.
Mudathiri ya kukata umeme.
Hamna kitu. Ameshachoka.
Eh?
Sio yule. Kila akifunga goli anachukua simu anafanya hivi, anaona wenzake wajinga kama leo utaona kama utacheza.
Eh?
Wamecheza na timu Namungo ina afadhali. Wamecheza timu hata Msongola ina timu nzuri.
Eh?
Msongola hapo ina timu nzuri kuliko yeye.
Zile simu zilizokuwa zinapigwa
Apige leo, mbona hajapiga?
kila mmoja huwa anapiga kwa wakati wake.
Ndio maana ni kama wakati ile sio mpira umekwisha, au nataka kupiga wakati gani?
Si bado lakini
Sasa inakuja huku sasa mwandishi. Sasa Yanga sina kuja kucheza na wale huku. Basi bahasha zaidi ya milioni 300 itatolewa washinde goli 6.
Eh?
Utaona mimi sinakwambia. Kule sio mikaziwa kwa goli 1 kwa mbinde, tena la offside. Hapa ndio watashinda goli 3 4 za michongo mchongo za mipango.
Watu wanataka hela ya mama.
Ndio hiyo. Wako tayari kwa pale milioni 30 wale kuku wazuri wapate goli 5 wapate milioni 25.
Hapo watu milioni 30.
Wanasema tunataka nini, ni mradi tu tumeshinda.
Unawaona lakini wakiingia makundi.
Wataingia kutokana nini? Si timu yenyewe anayoambiwa si mbovu. Hata wewe unataka kupigana, ukiambiwa pigana na Dula Mbabe utatoboa. Wewe kama unataka kupigana na Kiduku utatoboa. Wewe kama unataka kupigana na mzee wa kazi wa Tanga huyu, nani huyu?
Class.
Huyu wa Tanga huyu nani huyu anaopiga piga Tanga nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu nani huyu anapigana kutanga mtu mkubwa anapiga pigana huyu nani? Mwakinyo utatoboa? Huwezi kutoboa kwa Mwakinyo. Kwa hiyo unapangiwa matobo na yale mabamia yale matembele, lazima upige tu.
Kwa hiyo Yanga makundi tuwatarajie.
Ataingia makundi kwa mpira huu. Kwa mpira huu. Goli unaambiwa sio goli, unaambiwa wewe weka tu refa kama changamka kidogo kaweke ni kutoka.
Eh?
Refa anamwambia mchezaji kafunge tu Dube, nenda. Nenda usikose tena Dube. Anamwambia.
Kesho mnacheza kesho.
Sasa kesho ndio wanaume wanacheza. Angalau shirikisho lakini ina timu kabambe zenye kazi.
Eh?
Yanga angalipangiwa na Tripoli ya Libya kule goli 8 hapa 8.
Yanga?
Angalipangiwa na Tripoli ya Libya. Kuna mtu anaitwa hatari huyo, kuna mchezaji mmoja mshambuliaji wao hatari huyo. Mabululu huyo. Kuna mmoja hatari Mwarabu huyo. Unaambiwa mpira ukipita hivi kaweka kwenye kichwa kwenye kamba. Hatari. Wangalipangiwa Yanga kule angalipigwa 8 hapa 8 16.
Yanga ina watu bwana.
Ina watu wa gani watu sio maneno tu.
Yanga ina kina Chama, kina Pacome, kina Aziz Ki, kina Max Nzengeli.
Sasa unanitaja mtu mguu mfupi kaka. Unanitaja Magwila.
Wewe umemsahau Max?
Leo si alikuwa anaruka ruka tu hiyo Zingeli.
Eh?
Leo si alikuwa anaruka ruka tu pale Zingeli, kuna nini pa?
Max alikuwa anarukaruka.
Max alikuwa anaruka ruka tu anauliza eti hao ndio Ethiopia, anauliza Zingeli. Max, hao ndio Ethiopia au sio hao? Mara ilikuwa zinapigwa pasi, Yanga anapita kusimama tu anapita kuruka ruka. Hilo goli la offside. Dube peke yake anakufunga goli, analipa na refa, funga Dube, usikose tena.
Eh? Kwa hiyo kesho mtatuonesha raha na burudani namna gani?
Sasa ukisikia mpira wenye vitabu ndio kesho. Wale jamaa wanapiga mpira na mashabiki wao mpaka watakunya kesho.
Eh? Umeona lakini style wanaoshangilia walivyokuwa jukwani wanashangilia.
So wale sisi tulikutana na Waidadi wanawasha moto, so ule mbona moto mdogo.
Wanawasha na moto.
Waidadi anawasha moto mpaka kwenye miti mpaka kwenye goli lako. Tukamwambia washeni sisi tunapiga mbungi tu. Waidadi walipigwa mpira mpaka ile magoma wakanyamaza wakasema la ilaha illa la la ilaha illa la, wanaomba Mungu hatari. Au ndio Simba.
Wale ndio wanafanyaje?
Wanamuomba Mungu baada ya kupiga goma bu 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 wakaacha, wakaona sema la ilaha illa la la ilaha illa la, we Mungu wewe tusaidie hatari hiyo, wanakuja wale ndio Simba.
Hao ndio wale ndio wanafanya hiyo.
Waidadi hao wanasema Simba hii sio sijui imetoka wapi. Wanauliza hii ndio ile ile mpiga nani goli 3 kama ndio hiyo. Wewe Simba chana nayo wewe.
Eh?
Simba chana nayo hatari.
Kwa hiyo kesho tunatarajia kuona raha
Raha ya kutisha katika Afrika hii.
na burudani.
Na burudani, mpira biliani.
Mpira kachori, mpira kachumbari kesho.
Tumuone nani sasa kesho akiingia kambani? Joshua Mutale au tumuone Ateba?
Yaani kwa Simba ile wote anaweka kwenye kamba. Simba simitimia ile. Mchezaji wote kwenye kamba anaweka. Hiyo ndio Simba.
Eh?
Wote anaweka kwenye kamba, ile si ndio balaa.
Simba
Simba ina balaa, mchezaji wote anatupia tu kwenye kamba.
yeyote yule.
Kwanza mabeki wameambiwa kabisa. Ukifanya mistake ya uzembe ukafungisha goli, mshahara wako kama unapokea milioni 30 unapewa hata milioni 14.
Eh?
Watu wamesema fawa mguu katika pale Tripoli kiwiliwili kirudi dau.
Watu wakaona
Yaani afadhali mguu wa beki kama kile chamu cha labu. Yaani mguu unabaki pale Tripoli, anabaki kiwiliwili kinarudi Dar es Salaam Tanzania.
yani mtu akafi kwa ajili ya
Afadhali mtu afiniki mwe uwanjani, lakini mtu atembei.
Mabululu asitembee kabisa.
Mabululu nani? Mabululu kuna mtu ameamua anakaa naye yule bwana mdogo. Mabululu nani?
Nani huyo?
Sio Mtanzania kutoka Afrika Kusini.
Nani Hamza?
Hamza, Baraka Hamza.
Anakwenda kumziwa Mabululu.
Hamza ameambia bwana Mabululu kama Mabululu akitembea labda mama yake aniwekee laani. Apiti ba. Apiti ba. Mabululu nani?
Na Debora Fernandes kazi yake kesho ni
Yule manake yule kama yani mpikaji biliani, yule kazi yake kulainisha tu. Mpira unantii, anagusa, anampa. Simba goli la tatu.
eh?
Goli la tatu tu yake. Utasikia oh, hii ilikuwa zamani wanaposema upande wa pili. Hii nani Libya hii ya zamani.
Eh?
Watasema Simba hii ilikuwa Libya hii ya zamani sio ile. Sasa Libya gani? Ya Mabululu.
Si hii hapa.
Hii ndio tunaipiga tatu.
Hii unajua Tripoli kashuka kiwango, alifungwa mpaka na biashara.
Alishuka kiwango, sio Tripoli hii, ya Tripoli ya hatari ya sasa hivi.
Eh?
Hii ina wachezaji mpaka wa bilioni 2.8.
Kwani ile biashara ilikuwa na wachezaji wa shilingi ngapi?
Wale milioni 12, milioni 15, milioni 30 wako okota okota tu.
Ukichukua mchezaji yoyote wa Tripoli
Si kama yule anavyotengeneza vitanda vibovu, anatengeneza vitanda vya mbao za seplasi.
jamba
Seplasi, yani ukipiga teke imevunjika, kuna kitanda ba.
Kwa hiyo ukimchukua mchezaji gani wa Yanga anaenda kupata namba kwenye timu ya Tripoli?
Mchezaji wa Yanga anapata namba kwa timu ya Tripoli kwa mimi mpaka sasa hivi hata hayupo.
Eh?
Hayupo. Mimi sikutani mwandishi hayupo. Kwa sababu wachezaji wote wazee.
Aziz Ki?
Aziz Ki ana miaka 37. Amepewa mwanamke Mwombato uloto ana leo anapita kuanguka. Haya, Chama Magwila mguu wake mbovu. Ana watoto 6, mmoja askari magereza Zambia. Unaona bwana, mmoja polisi. Kuna nini hapa?
Pacome
Kakome ndio lize, si unaona kwa nywele mvi tu.
bishi zile mzee.
Sio picha za mpaka dawa kule anaziongezea mvi tu. Yule ni mkubwa, ana miaka 49.
Diarra
Diarra ana miaka 38.
kwa ukimpeleka pale Tripoli pale
Anapata namba gani?
kwa Nyanda yule.
Nyanda gani?
Nyanda wa Tripoli.
Wewe unajua vizuri. Yule nyanda wanani baada ya Simba ndio yule. Baada ya nini golikipa wa Simba ndio yule.
Ndio Afrika na
Afrika mzima hii golikipa wa Simba anakamata hadi tindikali.
akitoka Kamara
Akitoka Kamara ndio yule sasa.
anafuata wa Tripoli.
Kwa sababu Kamara anadaka hadi tindikali. Tindikali unajua? Isira unajua inavyotisha. Yule rusha na kama kwa kidole tu tindikali yani imetia kwa Kamara. Hatari.
Kwa Diarra haoni hapo.
Diarra nani? Ile alama yuko mpiga kanzu na ni mchezaji ndani. Kamara amemuita mchezaji akampiga kanzu akamwambia unikupiga ingine. Inatosha. Hiyo ndio Kamara.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba?
Naambia Simba sasa hivi tule ubwabwa nyama ziko chini. Safari tutulie tufanye kazi. Hao mambo ya Yanga si nataka Goma, hao wameshaishiwa.
Eh?
Hata kusaini mikataba hawajui kumsainisha mchezaji. Wanaandika mkataba leo, hela nitakulipa Jumamosi, hela inakwenda mpaka mwezi wa 7. Anaambia mkataba una hela leo mkataba, oh, tulikuwa tunachanga changa michango ya wanachama kama watatoa wao wanashindana na Mo. Mo wamekuta wafanya kazi 40 wanahesabu hela za Mo, wamekuta mlala usingizi. Yaani maana yake kwa mpira zimegoma. Huo ndio Mo.
Bwana Mando, nikushukuru.
Asante sana, nashukuru ndugu mwandishi. Siku nyingine uje tufanye kazi.
Sawa.
Asante.